Wakati muhula mpya wa masomo unaanza, mwalimu aliingia darasani akiwa ameshika noti ya dola 100. Noti ya dola 100 ni sawa na zaidi ya shilingi 230,000 za Kitanzania. Kabla ya kuanza kufundisha, aliwauliza wanafunzi wake, anayetaka nimpe hii noti anyooshe mkono. Darasa zima lilinyoosha mikono juu, na mwalimu akasema, nitampa mtu hii pesa, lakini subirini kwanza. Akaishika ile noti na kuikunjakunja vibaya sana mkononi mwake, halafu akauliza, nani anaitaka hii pesa? Darasa zima likanyoosha mikono juu. Baada ya hapo mwalimu akaichukua ile noti iliyokunjwa kunjwa vibaya na kuiangusha chini, kisha akaikanyagakanyaga na kuiburuzaburuza chini na kuichafua na vumbi, kisha akauliza tena, nani anaitaka hii pesa? Darasa zima mikono iliinuliwa juu. Mwalimu akaamua kuiokota ile noti, akaikunjua kidogo na kuitemea makohozi, kisha akauliza tena, nani anaitaka hela hii? Bila kujali ile pesa imechafuliwa kiasi gani, bado mikono yote iliinuliwa juu. Kila mtu alitaka ile hela. Baada ya hapo mwalimu alitabasamu na kuwaambia wanafunzi wake kuwa hakutemea mate ile noti, ila aliigiza kama alitemea mate na akataka wapate somo fulani kutoka kwenye hilo tukio. Haijalishi pesa ipitie misukosuko mingi kiasi gani, lakini kama itabaki bila kuchanika basi thamani yake inabaki kuwa pale pale. Hii pia ndiyo tabia ya watu wenye thamani. Hata kama watapitia nyakati ngumu kupita maelezo, lakini bado thamani yao inabaki kuwa ile ile. Wanaweza kukunjwa kunjwa, kukanyagwa kanyagwa na kutemewa mate, lakini bado huwezi kuwakuta kwenye chombo cha taka wala jalalani, bali utawakuta kwenye pochi, kabatini au benki wakiwa wametunzwa vizuri. Mchumba akikuacha usijione huna maana, hayo ni makohozi yanayojaribu kuichafua pesa, lakini pesa inabaki kuwa na thamani ile ile. Ukifukuzwa kazi au kutengwa na marafiki usijione kuwa huna faida. Hilo ni vumbi linalojaribu kuichafua pesa, lakini pesa inabaki kuwa na thamani ile ile. Karatasi nyeupe inaweza kuwa kubwa kuliko noti ya dola 100, lakini kamwe haiwezi kufanana thamani na noti ya dola 100. Karatasi ikichafuka kidogo au kukunjwa kunjwa, basi utaikuta kwenye vyombo vya taka au jalalani na hakuna mtu mwenye habari nayo. Mungu anataka uwe kama noti ya dola 100 hata kama utukanwe na kudharauliwa, lakini hakikisha thamani yako haipunguzwi na matusi na dharau ambazo wanadamu watakuonesha. Simama katika msimamo wako wa imani na kuthibitisha kuwa wewe ni fedha yenye thamani na sio karatasi tupu. Kama unataka kuwa pesa yenye thamani, basi angalia video hii kujifunza jambo litakaloongeza thamani yako. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.